Imepatikana vipi na inafanya nini, ili ujue hasa unapokaa namna hii ujue wewe ni mtu gani. Waheshimiwa, maridhiano, jumuiya ya maridhiano ni daraja. Naombeni waheshimiwa nitumie hizi dakika 10 zilizobaki nirudishe kikao kwa mwenyekiti aweze kutuaishia kikao. Waheshimiwa wajumbe, jumuiya ya maridhiano ni daraja. Daraja hili linaunganisha kati ya serikali na jamii. Ina maana kama jamii itakwenda kombo ama itakiuka maadili, basi maridhiano ndio ina mamlaka ya kuwaweka vizuri. Lakini si wananchi tu au jamii, hata serikali nayo ikienda kombo, basi jumuiya hii ina mamlaka ya kukaa na kuelekeza serikali kwamba 1, 2, 3 ndiko kwenda siko, ina maana kuiweka sawa, ili mradi jamii ikae nini katika utaratibu. Jumuiya hii imepatikana baada ya matukio mbalimbali katika nchi yetu, mlikuwa mnasikia ya uvunjifu wa amani. Kuna ugomvi au kuna magomvi yalitokea ya kuchinja ndani ya mkoa wa Geita, kama mnakumbuka, nadhani ilikuwa ni 2011. Lakini kuna swala la uchanaji au ukojoleaji wa kitabu kitukufu cha Waislamu Qur'ani. Lakini si hapo, kuna uchomaji wa nyumba za ibada, makanisa yalichomwa yakavunjwa. Lakini si hapo, kuna mambo mengi sana yalikuwa yanafanyika ambayo tukisema tuelezee hapa yatakuwa hayatoshi. Naomba tuturidhike kwamba chombo hichi kimeundwa baada ya matukio ya uvunjifu wa amani kuanza kujitokeza. Chombo hichi ndio kikaundwa kwa ajili ya kutengeneza nini? Amani. Jumuiya hii inaundwa na viongozi wa dini na wanadini. Viongozi wa dini na wanadini ndio wanaunda chombo hichi. Kwa ajili ya mambo gani? Kwanza kabisa ni kuisimamia amani ya nchi yetu. Pili ni kutetea haki za Watanzania na wasiokuwa Watanzania ndani ya Tanzania. Tatu ni kutatua migogoro ya aina yoyote, ikiwa ya kindoa, ikiwa ya mashamba au migogoro mbalimbali tunayojua. Nne ni kutoa elimu ya maadili katika jamii kulingana na mmomonyoko wa maadili unavyokwenda. Yako mambo mengi sana waheshimiwa. Haya mambo nimeongea kwa uchache tu ili wale ambao walikuwa hawajui maridhiano waijue maridhiano. Tunafanya kazi karibu sana na serikali kwa ajili ya kuisaidia serikali katika mambo tata kama haya tuyaona panyarodi. Ameongea mwenyekiti wangu Temeke, amesema kwamba tuzingatie viongozi. Tuzingatie viongozi, viongozi wa maridhiano wasije kawa ndio tatizo la nini? La kutengeneza matatizo baada ya kutatua matatizo. Kuna sehemu magepo yalikuwa yanaonekana mwenyekiti, kwa sababu tulikuwa tunatafuta wale wenye sifa kulingana na maeneo mbalimbali, ili tukigusa mfano Pemba Mnazi, tutakuta mheshimiwa mwenyekiti yuko Pemba Mnazi, basi anaijua vizuri jiografia pale Pemba Mnazi. Waheshimiwa wajumbe, jumuiya hii imesajiliwa kihalali na hizi hapa ni sehemu ya nyaraka au dokumenti za usajili wa chombo hichi. Sio kwamba tunafanya kazi kienyeji yenyeji, ni chombo kikubwa sana hichi. Jumuiya hii imesajiliwa na ina ushirikiano na idara mbalimbali. Jumuiya hii inafanya kazi kwa kushirikiana na ofisi, inafanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Chombo hichi kinafanya kazi kwa kushirikiana na watu hao, lakini chombo hichi kinafanya kazi kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chombo hichi kinafanya kazi kwa kushirikiana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Chombo hichi kinafanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Chombo hichi kinafanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani. Ndugu wajumbe, katika mihimili ya nchi ni takriban hizi wizara tano. Ndio mihimili ya nini? Pamoja kwamba kuna wizara mbalimbali, lakini unaposikia Wizara ya Mambo ya Ndani inaangalia amani, Wizara ya Ulinzi inaangalia mambo ya kiusalama ya nchi na kadhalika. Siwezi kuyaongea yote nikamaliza. Lakini chombo hichi kina kamati mbalimbali, kina bodi mbalimbali, kina wajumbe mbalimbali. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu niweze kutaja bodi ya wadhamini kwa uchache, watu ambao utakawataja Ili mwanajumuiya ambaye ni mgeni ukitoka hapa ujue kwamba hichi sio chombo kidogo tu. Chombo hichi katika bodi ya wajumbe ama bodi ya wadhamini, wajumbe wa bodi ya wadhamini ndani ya chombo hichi kuna Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mpango ni mjumbe au ni mmoja wa wajumbe wa chombo hichi wa bodi ya wadhamini. Ama chombo hichi mwingine mjumbe ni Mheshimiwa Spika Ackson Tulia, ni mmoja wapo wa wajumbe ndani ya chombo hichi. Mheshimiwa Anna Makinda, Mheshimiwa Mambo Sasa na wako wengine viongozi mbalimbali ambao ni wazito sana katika nchi. Hichi chombo wao ni wajumbe, kwa hiyo hakiwezekani kikawa chombo cha nini, cha kihuni tu, ni chombo ambacho kiko stili. Hivyo tujue kabisa makatibu wetu, viongozi wetu ndani ya wilaya wanapokupa dhamana, wamekupa dhamana nzito sana ndani ya eneo husika. Wakikupa dhamana ya kukuteua kuwa kiongozi ndani ya kata, jua una dhamana ya kuisimamia kata katika mambo ambayo tumeyataja, kuitoa elimu ya maadili, kuifanya jamii iishi katika utaratibu wa kuheshimu sheria au kutii sheria zilizokuwepo za nchi bila kwenda kombo. Waheshimiwa wajumbe, ama kuna kamati ya amani na jumuiya ya maridhiano. Tumesema ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi kwa nini? Kwa kushabihiana. Tofauti ya kamati ya amani ni kwamba kamati hii haijasajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kamati ya amani haina usajili, lakini inafanya kazi kama ambavyo wanafanya nani? Jumuiya. Na jumuiya yenyewe tofauti yake na kamati, jumuiya imesajiliwa, ina maana inatambulika sheria. Hiyo ndio tofauti. Kinachotufanya mpaka inaonekana kamati ya amani kidogo, utasikia kamati ya amani wamesimama kwa sababu ya kitu hichi, wanajulikana, wanapatikana wapi. Sisi jumuiya bado hatujajulikana tunapatikana wapi, kwa sababu hatujamaliza kutengeneza nini taratibu zetu. Lakini katika kikao kilichoisha, katika ripoti tuliyoisoma kutoka Dodoma, tuliwaambia makatibu warudi kutengeneza nini, kutafuta nini, kutengeneza kata na kisha kuwafanyia taratibu wapate ofisi, kama ambavyo sisi tunapomsumbua mwenyekiti taifa atupatie nini ofisi, na jambo hilo muda si mrefu litaisha. Mheshimiwa wajumbe, mimi nilikuwa naomba nitie nukta kwa jambo hili ama kwa ajenda hii ya nne ya mengineyo, nirudishe kipaza sauti kwa mwenyekiti. Iwapo mwenyekiti kwa ridhaa yake ataangalia inatosha kwenda, basi mwenyekiti, huu ni uwanja wake. Lakini tu angalizo ni kwamba tulisema Mungu akijalia saa 7 kamili tu tumefanya nini? Tumemaliza. Mheshimiwa mwenyekiti, katika ajenda mengineyo nilikuwa najaribu kudokoa dokoa hapo, mimi naomba nirudishe kiti kipaza sauti kwenye meza yako mheshimiwa.
Samahani kidogo mheshimiwa, hivi vitambulisho ulivyokuwa umevizungumzia hapa, yaani makatibu wavifikishe kwa wajumbe wao kabla ya ile mkutano wa pale siku ile, au sio?
Yani hizi beji tunazoziongelea tunataka tunapokuwa tunaingia tarehe 29 pale, basi sisi hatuwezi kukuuliza wewe ni nani.
Mm. Eh.
Tukiangalia tu JMT Chamazi tunajua, au Pemba Mnazi tunajua huyu ni mtu wa Mheshimiwa Adamu.
Eh.
Iwapo tumesema mfano tunaambiwa katika barua kuna chai hapa, ikitokea chai ukaenda ukapiga vitatu vinne, tunaambia bwana Adamu, yule Pemba Mnazi jemedali kweli. Kwa sababu katika swala la wanasema la maadili, au sio? Kuna swala hata la ulaji ujue. Kama kiongozi ukisema unakula sana utaua watu wako kule wakati hatulimi. Kwa wale waliokuwa jeshini, nataka niwakumbushe kuna kitu kimoja, kwa sababu nilipita kidogo kule. Afisa wa jeshi anawekewa stress mbili katika meza yake, anawekewa tu hapa. Akila zile zote, akimaliza anaandikiwa amefeli. Kwa sababu akimaliza ina maana watu wake atashindwa kuwakumbuka. Kwa hiyo anatakiwa ale moja moja waache nani? Watu wake. Naomba kuwakilisha mheshimiwa.
Nadhani tunafikia mwisho, lakini kabla hatujafikia mwisho, kama na dukuduku fulani ambalo nataka kuiachilia hapa, nikupe nafasi.
Kama kuna mtu mwenye hoja au jambo ambalo limemgusa.
Is a God who